Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa nusu fainali ya Mapinduzi Cup ambao siku ya jana tumetoka kuushuhudia kutokea visiwani Zanzibari ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Singida Fountain Gate dhidi ya mnyama Simba Sports Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa dakika 90 kwa sare ya goli 1-1, lakini mikwaju ya penati ndiyo ambayo iliweza kuamua hatma ya Singida Fountain Gate sambamba na Simba, na mnyama Simba akaweza kutinga hatua ya fainali ya michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup mara baada ya kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penati. Fahamu klabu ya soka ya Singida Fountain Gate ndiyo waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika kipindi cha kwanza, bao ambalo lilifungwa na Elvis Rupia katika dakika ya 11. Lakini katika kipindi cha pili Singida walikuwa fanisi zaidi katika kuzuia, na ndipo ambapo zilipoongezwa dakika 6. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine katika dakika 6 ambazo ziliweza kuongezwa, Simba ndipo walipopata bao katika dakika ya 97 kutokana na kona ambayo iliweza kupigwa na Saido Ntibazonkiza, kisha Fabrice Luamba Ngoma kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba, na Simba wakaelekea katika mikwaju ya penati wakipiga mikwaju mitano wakipata mikwaju yao mitatu, huku kwa upande wa Singida Fountain Gate wakipiga mikwaju mitano na kupata miwili tu, mitatu ikidakwa na golikipa Ali Salim Totoro. Sasa miongoni mwa tukio ambalo limeweza kuzua gumzo katika mchezo wa Simba ni tukio la kona ambalo liliweza kutokea katika dakika 96, yani mwamuzi wa kati aliyokuwa akimsimamia mchezo huu Nasri Salum aliweza kuamuru Simba wapate kona, mpira ambao uliweza kupigwa na Saido, kisha golikipa wa Singida Fountain Gate kuweza kuudaka mpira, na mara baada ya kudaka mpira ule mwamuzi akaamuru kuwa kona. Kwa hiyo hiyo kona ndiyo ambayo ilizaa goli kwa upande wa Simba. Sasa kutoka kwa kamati ya waamuzi ambayo inasimamia michuano hii ya Zanzibari wameweza kutoa tamko zito kwamba goli ambalo Simba walilifunga halikuwa goli halali, kwa sababu wakati golikipa wa Singida Fountain Gate anakwenda kuudaka ule mpira tayari ulikuwa umeshatoka. Kwa hiyo Simba waliweza kupata kona ya kimakosa. Sasa kutoka kwa kamati ya waamuzi ya visiwani Zanzibari wameweza kutoa tamko kuhusiana na ishu ya Simba kutokuwa na kupata goli ambalo halikuwa halali. Kupitia Mwanaspoti wanaripoti na kusema hivi: hatimaye kamati ya waamuzi ya Zanzibari imemaliza utata ikisema mwamuzi wa mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club mechi ya nusu fainali ya pili, Nasri Salum Msomali hakuwa sahihi kuwapa shambulizi la kona wekundu hao. Mwenyekiti wa kamati hiyo Waziri Sheka amesema baada ya kikao kilichofanyika leo Januari 11, 2024 siku ya Alhamis, kupitia ufanisi uliofanywa na Msomali na wasaidizi wake wamegundua kwamba mwamuzi huyo hakuwa sahihi kwenye uamuzi wake huo wa kuwapa kona Simba Sports Club. Sheka amesema kosa hilo ni la kibinadamu, kwani waamuzi yao nao hufanya makosa, ambapo wamebaini ndiyo kosa pekee alilofanya Msomali ni kwenye mchezo huo wa jana usiku. Kwa hiyo tunashuhudia kupitia kamati hii wameweza kusema Simba goli ambalo walipata si halali, na kwa upande wa mwamuzi ni kosa moja tu ambalo wameweza kulifanya katika mchezo huu, lakini matukio mengine yote alikuwa sahihi. Kwa hiyo tunashuhudia goli ambalo Simba walipata si sahihi, lakini kimpira ulivyo tayari Simba ameshafaidika kwa kwenda fainali. Hata wakisema hivyo ni maneno tu, lakini ndio hivyo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba wamefaidika kwenda fainali. Sasa kupitia wadau wengi wameweza kucomment kwa hiki ambacho kamati imeweza kukisema. Huyu anaitwa Beatrice nau anasema hivi: basi kama ni hivyo tunaomba mechi irudiwe au ianze pale kwenye Singida 1 Simba 0, tuanze hapo. Wanakiri kuwa alikosea alafu anachaje hivyo? Huyu anasema hivi, ile kona isingekuwa goli lawama zisingekuwepo. Huyu anaitwa Anderson Siande akisema kwamba isingekuwa kona lisingekuwa goli. Lakini huyu anaitwa Steve Nalisi anasema hivi, hiyo kamati imechunguzia kona tu katika mchezo mzima, ina maana makosa mengine hawakuyaona. Je, vipi kushikwa kwa mpira ndani ya boksi? Hau Haijulikani hiyo? Lakini Lee Maudaku yeye anasema hivi, kama haikuwa kona, kwa nini kipa wa Singida au kimbilie na udake mpira uliokuwa unatoka wakati wao wanaongoza? Yaani kwa nini hakuona mpira kutoka ni advantage kwao? Kwa sababu ingesaidia muda kuendelea kutembea ili refa amalize mpira. Maana yake ni kwamba wakati Saido anaupiga ule mpira, beki wa Singida aliugusa mpira na kipa aliona, ndiyo maana alikuwa anauwai ule mpira usitoke ili isiwe kona, lakini bahati mbaya wakati anakimbilia kuudaka ule mpira aliudaka nje, kwa hiyo ulishatoka na ilikuwa kona tayari. Najua kuhusu swala la muda hakuna mjadala hapo, kwenye muda hakuna tatizo, ila watu wengi wanalalamika kwamba ilikuwaje ule mpira ukawa kona. Kwa hiyo huyu Lima Udako ameweza kuibua hoja nyingine kwamba wakati Saido anapiga ile cross, basi kuna beki wa Singida aliweza kuugusa, yani aliweka mguu, kwa hiyo kipa alikuwa akiukimbilia ili usitoke. Kwa hiyo huyo ni Lima Udako. Lakini kupitia Haji Sunday Manara naye ameweza kuja na maoni yake akisema hivi: jana niliandika kuhusu marefa wa Kizanzibari hawana muhali linapokuja jambo lao, wengi hawakunielewa na wajua vizuri mno, na ndiyo maana nikasema wanafanana na marefa wa Kiarabu. Nimeambiwa refa wa jana ni imam kabisa wa msikiti na swala tano hakosi, unaambiwa na swali hadi zile swala la usiku wa manane, lakini ona alichokifanya jana dada Dek. Huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akitoa mtazamo wake kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tunashuhudia kamati ya waamuzi wameweza kusema kwamba mpira ambao Simba walinufaika na goli ulikuwa umetoka, lakini mwamuzi ni mwanadamu na ni kosa moja tu ambalo ameweza kulitenda katika mchezo dhidi ya Simba. Lakini watu wengi wameweza kwenda mbele zaidi na kusema kwamba kama mchezo huu umeweza kuishia hivyo, tumeshuhudia hapa mmoja mdau akisema basi urudiwe, wengine wakidai kwamba ule mpira wakati unapigwa basi kuna beki wa Singida aliuzuia, ndio maana refa aliweza kukimbilia ili kuweza kunusuru usitoke na Simba wakanufaika kwa kona. Kwa hiyo hicho ndicho kilichojiri katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. Lakini ndo kama hivyo, kamati imetoa maamuzi, lakini walionufaika ni Simba. Simba wamekwenda fainali na fainali yao wataicheza siku ya Jumamosi, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 2:15 usiku. Kama kawaida yao watamenyana na bingwa mtetezi wa kombe hili ambaye aliweza kulitoa msimu uliomalizika. Hapa tukienda kuwaongelea timu ya Mlandege ambao waliweza kuiondosha APR, na wenyewe pia mechi yao iligubikwa na utata mkubwa kuhusiana na refari. Hebu anaenda eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho kimeweza kutolewa na kamati ya marefari ya visiwani Zanzibar. Nini maoni, nini mtazamo na nini unawaambia marefari hao wanaochezesha ligi ya Zanzibar? Kadondoshe maoni eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.